Za saizi.
Kaka nani kaka?
Si wewe au?
Mi kakako.
Kwa wewe mtoto wa kike wewe.
We vipi wewe? Sema dada au sema sisteri kama vipi?
Sasa kama mtoto wa kike unavaa mavazi ya kiume, unajua unatudhalilisha wewe wanawake wenzio.
Sasa mavazi si mavazi au kwamba hapa mimi nanyanyua vyuma au sio?
Wewe vijana vioni.
Ah, kwa hiyo na mimi nanyanyua jimu au sio?
Oya sikia, mambo asiwe mengi. Mimi nauliza kina Sumbuo, unapajua?
Unataka kwenda kwa kina Sumbuo?
Eh.
Kuelekezwa buku kupelekwa jelo.
Nisaidie kakaangu, maana mimi nimeambiwa na kama maeneo haya haya ndio maana nimekuuliza.
Aha. Sawa. Una simu hapo nikuandikie namba?
Mimi sibeba hata simu kwa sababu nimeambiwa na kama maeneo haya ndio maana nimeacha simu nyumbani, sibeba simu. Wewe kama unanielekeza nielekeze.
Sasa wewe mtoto mzuri afu simu una? Ah, basi tembea basi jikatae huko bwana wewe. Sumbuo Sumbuo unaniza mimi Sumbuo mimi ushai kuniona mimi nakaa vibarazani mpaka kamjua Sumbuo.
Kuwa mwelekezi mtu bila simu. Kakaangu.
Ah, nenda zako bwana huko wewe kidegejoni bwana wewe. We vipi wewe? Mimi usiniulize maswala Sumbuo, maswala Sumbuo, Sumbuo ndo nani? Asikiliza sasa.
Sasa simu ndio inaenda kunasumbua.
We vipi wewe kidegejoni wewe? Sikiliza, kama simu una basi wewe nenda zako babu, jikatae bwana.
Kwa simu ndio inaenda huko.
Toka bwana hapa bwana wewe.
Kama siku shoga yangu.
Poa, kwema.
Kwema mzima?
Salama, sijui kwako.
Salama.
Familia ijambo?
Hey, jambo ndo nakaa hapa kumbe. Safi, maana tumeona na muda.
Kweli ni muda. Ndo hapa kwetu, karibu.
Asante. Vipi Chidokta ulimuona?
Sijamuona mpaka sasa hivi. Na nimeenda tena mara ya pili hata sijamuona tena.
Hujamuona? Basi mbona karudi?
Karudi.
Eh.
Basi nitamwambia shoga yangu aje tuje wote.
Hamjakata tu tamaa.
Tukate tamaa jambo hili, wewe unavyoona la kukata tamaa hili.
Mimi nikajua ile siku nina maana niliyokushauri kwamba mkae chini na mwenzio mshauri asifanye hivyo, kumbe na wewe umeshikilia hivyo hivyo.
Kwanza wewe dada wewe kwanza naona sikuelewi hayo maneno yako unayoongea. Kumshauri, yani ile jua unavyoliona linawaka hili, linawaka na mengi. Mwanaume sasa hivi bila kwenda kumloga haujafanya chochote. Na wewe familia yako yenyewe itakuwa hata hailei. Zaidi tu leo kesho huku, kesho kutwa huku. Sasa mimi yule pale yule nataka nimshauri twende huko tukamfanyizie kwa sababu yule anajisikia sana yule mdada. Yaani hata salamu asalimii.
Unapata tu watu kwa sababu wanaume mbona wapo tu. Ah, ndio hivyo moja kuambia ila mkae mshauri mwenzio anaofanya sivyo.
Sivyo? Kwanza yule mdada yule mimi ninachoshangaa.
Eh.
Yaani hata yule mama mkwe yenyewe sijui itakuwa kamloga. Maji ya ukoko amwagie yeye, kufukuzwa kwake afukuzwe yeye, mwanaume kamganda. Sasa sijaelewa hapo kitu gani kinachofanya yule mwanaume amgande yule mdada yule. Kwanza sura yenyewe mbovu. Hivi yule shoga yangu na yule Zakia unavyoona kwa shepu pale anaweza kaingia.
Hawezi kuingia.
Haya, Leo hii akang'ang'ania kitu kilichohusiana.
Lazima nikuulize kwa sababu kwanza mambo mnataka kufanya mambo ya hatari sana. Kwa hiyo mnapokuja kushauri kwangu msifanye hivyo.
Basi wa ushauri wako dada, ukiniona siku nyingine tafuta jambo lingine la kuongea. Lakini wa ushauri wako unaonipa mimi nisimwambie shogangu tukaloge, hilo jambo shogangu siku nyingine sitokuvumilia. Nitakupa mapande yako, mwisho wa siku tutakuja kuonana wabaya.
Shoga yangu basi basi nimekomamie.
Ukomelee kwani unapofikiri mara ya kwanza ukaongea nikakunyamazia. Ili la pili sasa nakwambia hivi, ushoga wangu mimi mwenzako kule lazima nimpeleke. Yaani bila kumpeleka mimi mwenyewe nitanyanyuka, nitafanya juu chini, waachane, haiwezekani.
Sasa mbona ile mwenzio haipo sana hivyo, ndio wewe ndio unashikilia sana.
Sasa si mtoto mdogo, mimi mtu mzima, inabidi nimuelimishe mimi mtu mzima naijua mambo. Yaani jua kali lote hili kwanza umetoka na huko nyumbani ukaniona mimi pale ndo kujifanya unakuja hapa tena unaniambia jambo hilo.
Mwambie twende kakarudi.
Basi mimi nikajua unajipia, kumbe hilo hilo.
Basi haya. Ndio hivyo nipitie hoja kukuambia, sikujua unakokaa ni wapi. Basi nichi dokta karudi.
Na ndio maana nilivyokuona na mimi nikakuulizia, kumbe bibi wewe ukatoka pale bado unalo dukuduku lako. Kwani mimi unaona wivu kwamba kumpeleka shoga yangu kwenda kufanya mambo hayo kwamba wewe kinakuuma kitu gani? Na hayo jambo na hilo jambo lako unatoka nyumbani kwako huu mpaka hapa unakuja kuniambia matatizo yako wewe, sijui ni mshauri, sijui nifanyaje. Hivi huoni jua lote hili? Hapo ulipo umeolewa ndoa ngapi?
Mimi sijaolewa bado.
Kumbe wewe kupenda hujui eh? Mapenzi uyajui yalivyo, mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu haswa, yaani mimi mwenyewe tu nayajua yalivyo. Na ndio maana mshauri shoga yangu aende akaloge. Yaani hili jambo akikaa kimya, mimi sitolikalia kimya. Yaani sitolivunga. Nataka paka achike. Yaani uchawi upo. Tena utaendelea kuwepo.
Haya sawa.
Haya, karibu tena.
Haya sawa, mimi natoka nyumbani naenda hapo gengeni kununua vitu. Haya, kwa heri.
Haya, poa. Haya, wasalimie basi watoto.
Ila za saizi
Salama, vipi?
kwema.
Sema, karibu.
Asante. Si mara ya kwanza au mara ya pili kukuona hapa. Tunakuwa nilikuwa na kule na pia kuona hapa. Alafu then nilikuwa na simu kubwa hapo, nakuwa na simu ndogo. Simu yako iko wapi?
Simu yangu kubwa amechukua dadangu, ameenda nayo kuzura huko.
Mwenyeji wa hapa.
Hamna, mimi sio mwenyeji, ni mgeni, nimetoka Tanga juzi tu hapa, nimekuja kupumzika kwa dada.
Basi sawa. Nilikuwa nakuuliza vile ile simu umeweza kununua dukani ama umenunua wapi?
Si nilinunua kwa mtu, si mkaka wala si mama, hata simuelewi, lakini naona kama mkaka.
Basi ngoja kanipeleke na mimi kidogo na mimi kwa hiyo ndio kuenda kununua simu. Maana na mimi ni nzuri, nimependa. Mimi kama nikaangalia mimi simu kule, kwa mtu wa kuuzia, yeye mimi nikapenda nyingine nikachukua.
Sijajua kama atakuwa na simu nyingine, ila kama kukupeleka sawa, naweza kukupeleka, ila sijui kama tutakuwa tutamkuta ama vipi.
Ah. Na mimi shilingi ngapi?
Ameniuzia 100.
100. Sawa. Unapojua labda simu au labda unapojua simu inapokaa labda au na simu nyingine za kuuza labda mimi nende nikanunue labda.
Kwa simu nyingine sijajua, ila anapokaa mimi nilimkuta pale kati. Sasa sijui utamfuta saizi ama hayupo.
Maana ile simu nilivyoiona ni nzuri inapendeza kweli.
Nzuri hatari, yaani haina hata shida.
Unaweza ukanipeleka labda kamwangalie. Samahani lakini kwa usumbufu dadangu.
Sasa hivi.
Sawa, ila ndo tufanye chapu kabla dadangu hajarudi.
Sawa, usijali.
Tena.
Eh.
Kwa kuniambia unaishi hapa na Chande?
Sio naishi hapa na Chande, yani namaanisha nipo kwetu. Chande tushaachana muda, kwa ulikuwa hujui.
Umeachana tena na Chande. Lini mambo hayo?
Wewe ndio hujui shoga yangu. Muda tu sasa hivi tupo kwetu.
Hey, mimi sijui.
Vipi na dada mkubwa, mbona huku maeneo ya huku?
Shogangu huku unamtafuta wewe Sumbua. Toka siku ile mpaka leo sijamuona. Yaani namsaka.
Kwa hiyo kwanza siku ile mpaka sasa hivi hujamuona Sumbua.
Yaani mpaka leo hii, yaani hapa ndo namtafuta yeye.
Na utamuona kule mama yake yenyewe tu anamtafuta mpaka dakika hizi ninapokuambia hajamuona. Haya, na wewe utampatia hapo.
Mama yake hatumuona. Ila mimi si unanijua, nahakikisha lazima nimuone.
Kama kafungiwa kwa bwana.
Huko huko bwanake huko. Nitauliza, nitamsaka mpaka nitaenda kumchomoa kwa mwanaume wake.
Shogangu pole. Manake mtoto wenyewe alivyo yule kacharuka.
Nacharuka huko kwao, sio kwangu mimi.
Hey, halo, shoga.
Ehe, niambie. Twende basi, au unaenda?
Naenda hivi shogangu.
Mrembo habari?
Nzuri.
Safi kwema.
Kwema.
Hivi mshikaji wangu umenipeleka ile kwa mtu hapo cha ajabu sema mwenyewe pale simuoni, kile kile simkuti na kwa ajabu umenidanganya nini?
Kakangu nimechoka. Nilipokupeleka pale ndo nilipopata simu, ndo niliponunua mimi simu. Kwa hiyo kwingine mimi sipajui.
Maana kila nikienda, nikitembea, nikirudi pale siwakuti.
Sasa nikudanganyia nini? Watu wanabadilisha vikazi. Wewe kuna siku nilikuta kibarazani kwetu. Leo umenikuta hapa, unajua kama tutakutana hapa. Watu wanabadilisha vikazi kakaangu, samahani.
Basi sawa, haina shida. Sasa mimi yule mtu namuhitaji na shida naye kweli kwa sababu kanibia simu yangu na simu yangu yenyewe ni hiyo iliyokuwa nayo wewe.
Kakangu samahani. Kwa hiyo kama simu yako alikuibia wewe, simu zinafanana. Kama alikuibia alikuibia wewe, lakini mimi ndo nimepata hii. Samahani. Kwa hiyo kusifia kote kumbe simu unaitaka. Kaka yangu samahani, nakuomba samahani. Kwa hiyo kunifatafata kote kumbe unanitaka au ndo nyinyi matapeli?
Issue sio hiyo, issue ni simu yangu mimi. Usiseme sababu katanga, useme labda na wakuja, useme wa nini labda. Nimekwambia issue nini? Nimeshindwa kuvumilia kwa sababu kitu cha kwangu nakuwa nacho wewe muda wote. Kwa nimeshindwa kuvumilia, nikwambie ukweli, hiyo simu ni ya kwangu.
Na unajua unachekesha. Nyie ndo wale wa hivi.
Kwa kinyama.
Kakaangu ni samahani, usinifatefate tena. Sina shida naye tena, kama unataka simu tafuta watu wengine wakupeleke. Si umenielewa?
Odi. Odi.
Karibu.
Kuna huko saizi vipi bibi wewe? Ndio mimba au?
Jua kali. Hamna, hata ningepata mimba ingekuwa afadhali.
Au Chande tayari?
Ai, mwenzangu, yani nimetoka kule kwa Chande sina mimba, nashukuru Mungu.
Niambie shogangu, maana sio kwa kulala huko una mimba.
Poa. Shoga yangu naogopa mimba kama mwanafunzi wa shule.
Hey, mbona mwanafunzi?
Mbona mwanafunzi?
Kwa umri wako ogopa mimba?
Wewe jua lote hili. Mimi nipati, yani nikichukua nikipata hiyo mimba nitazalia wapi?
Hospitali.
So mimi.
Niambie wewe msusi kwa?
Damu kubwa simu yangu ile nimekupigia mimi hapa, kulikuwa na mteja amekuja. Yeye sema katoka sasa hivi hapo, kaenda kuangalia mboga yake jikoni. Alikuwa anataka kusuka.
Ndio nimekuja afu nina haraka mwenzio sije akachelewa maana kule saluni hamna mtu.
Mteja pia usuka nywele nyingi sasa, nywele za kawaida tu. Sema kutoka huku mpaka saluni kwako tukaona mbali. Ndio maana nikakupigia simu damu kubwa uje hapo msuke tu mara moja.
Kwanza hela ipo.
Atakupa bwana kwa sababu mwenyewe namjua.
Maana kumfuata mtu hela inaongezeka. Nywele za 5,000 mimi nasuka 8,000. Na zangu unanijua. Sio nimetoka huko afu ananipa 5,000 nisuke nywele za 5,000 si msuki naondoka.
Shoga yangu hujapoa. Kaenda mara moja hapo na kuangalia mwanae alimwacha kalala. Kwa hiyo ndo akasema basi mwambie akifika mimi nitakuja utanipigia. Sasa hata hivyo nishamwambia. Tuachane na hayo shoga yangu. Kwa hiyo vipi hayo mambo yenu wewe na huyo bwanako?
Mambo yangu gani? Huyo bato. Tupo tunaishi kama unavyotuona.
Kama kawa yani.
Oh, tunaendelea.
Dada mkubwa hujapoa.
Ipo vile vile kama ilivyokuwa.
Mwenzako mimi hapa kwanza nina ubuyu kwa sababu mimi kukaa kimya, mwenzako mimi kifua changu kinakuwaga kihifadhi. Hivi ugomvi wenu wewe na udugu wako vipi? Maanake kama kombe vile mpo kwenye mpira mnagombania nani wa kwenda kufunga.
Ah, niambie uombea maana uishi umbea.
Naona kuonea huruma kwa sababu bibi yule pale jambo analotaka kulifanya sasa hivi sio hata utakuwaje, si chizi, sijui utakuwa kuwaje. Yaani mpaka nakuonea huruma.
Sasa unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha kwamba anaenda kukuloga.
Kuniloga kwa kanishindwa kwenye bwana anataka kutumia ushirikina. Sasa mwambie hivi nakutuma wewe. Najua wewe na siku lenu moja. Mwambie mimi nimeshindikana. Ajui nimezaliwa wapi, kitovu changu kimezikiwa wapi. Alafu yeye ana wazimu eh.
Nimesikia juujuu shoga yangu, lakini nini usinitaje. Mimi mwenyewe ninavyoogopa umbea na upenda kuusikiliza na kuufikisha, lakini hiyo kusutwa ile nayo misuto nayo mibaya kupigwa masingi. Shoga yangu tena nimekufikishia jambo tena mimi na siku tukawa letu moja.
Kwani unashindwa wewe? Asiyekujua wewe hapa nani kama wewe mbea? Wewe si ndo masala ya Sumbua umeniambia wewe na siku mnalianza. Sasa mimi nakuwa na ugomvi na watu hao wawili. Sumbua namtafuta na siku namtafuta. Na dili nao wote wawili. Si umenileta kwangu, siwezi kukaa nalo kimya.
Sasa katika hapo Sumbua huyo na huyo siku tena ndakumwambia. Sasa nitaogopa.
Yaani ule umbea kawaida yako. Na nahisi wewe na wewe siku lenu hili moja. Sasa mimi naanza na siku afu nakuja na Sumbuo. Kwanza Sumbuo namweka pembeni. Kwanza naanza na huyo anataka mimi kuniloga. Yaani aniloge mimi ananijua.
Kwa hiyo umejipanga.
Sasa nisikilize. Yaani ukamwambia wewe siku mimi sirogeki. Tena ajipange aswa. Ajipange tena ajipange. Wewe mganga sijui atoke China, sijui atoke wapi. Mimi aniwezi. Unajua unavyoniambia mgomvi wangu, unajua Sumbuo. Maana hapa namsaka Sumbuo toka siku ile mpaka leo sijampata. Kumbe unamzungumzia siku tena. Kwanza hapa naona ushaanza kunitibua. Mimi naondoka. Tena kwa heri. Na ushaniharibia siku. Huyo mteja mwambie mlete kule, umlete kule saluni.
Shoga yangu hata kumsubiri kidogo.
Sasa bwana, ushani.
Basi mambo yasijakaa mengi.
Hivi Kivuruge, unajua jinsi gani unavyonitia aibu hapa mtaani? Ni lini utaacha hiyo mipombe yako?
Unataka gani kama kondo, unataka chumba cha kulala chumbani au yaani unataka chumba cha aina yote unachotaka uniambie.
Hamna sipajui.
Oh, umekuja kuuliza, unaenda kusubiria hela za vikoba, ukishapewa ndio uje kulipia. Kwani wewe ujinga gani unanifanyia? Eh? Yaani nimelala nimeamka hivi huu. Wananitafuta nini mimi? Wananitafuta nini lakini?